Mwishoni anasema Allah Taala, wa anishkurli, na unishukuru mimi, waliwalidaika, na wazazi wako wawili. Mwisho wa yote Allah Taala anasema ilayya almasir, kwangu mimi ndiyo kuna mafikio. Sasa rukaruka kwenye maisha yako ya kidunia, swali utakavyo swali, asubuhi swali, adhuhuri swali, asri swali, swali magharibi, swali isha, halafu hujaishi vizuri na wazazi wako wawili kwenye maisha haya ya kidunia. Shekhe, huendi peponi. Hakuna pepo, yaani hakuna pepo ya mtu wa aina hiyo duniani, hakuna. Kwa nini? Umevunja amri ya Allah Taala. Amesema wa anishkuru li wa liwalidayka, nishukuru mimi na wazazi wako, ilayya almasir, kwangu mimi ndiyo mafikio. Maana yake mtarudi kwangu nije niwaulize mliwashukuru vipi wazazi wenu baada ya kunishukuru mimi. Mumenishukuru vipi na mmewashukuru vipi wazazi wenu? Anishukuru li waliwalidayka, nishukuru mimi na uwashukuru wazazi wako. Mabwana, kama kuna mtu amehasimiana na wazazi wake hapa, eti kwa sababu tu ameambiwa na mganga, baba yako mchawi, mama yako mchawi, au katika masala ya matumizi ya mali labda na mambo mengine yoyote katika kubishana kauli, aende akamtake radhi kwa sharti asiwe amemlazimisha kuingia katika shirki. Onyo, yeyote ambaye anaishi amehasimiana na wazazi wake wawili, baba yake hamtendei wema, mama yake hayuko naye, mtu huyu aende akawatake radhi. Waislamu, hebu tupime kidogo baina al-abi wa ummi, baina ya mama na baba, alafu tuone kwa haya tutakayokuwa tunayasikia hapa, nani anafaa kuachwa. Wakati mama huyo na baba, wakati huo mama amekuleta duniani, baba muda huo amekuwa akikupa vyote katika dunia hii tangu ulipozaliwa. Wakati mama amezaa na kukuleta katika dunia hii, basi muda huo baba ndiye aliyekupatia dunia yenyewe. Alikupatia kula wewe na mama yako, alifanya kila linalostahili ili wewe maisha yako yaendelee katika uso huu wa dunia. Wakati mama yako amekupa maisha, baba yako amekufundisha namna ya kuishi. Haya ndiyo maisha mwanangu, lakini utaishije? Habari hiyo anajua baba yako. Ndugu yangu, wakati baba yako amekubeba kwenye mgongo, uti wake wa mgongo, kama Allah Taala anavyosema katika sura At-Tariq, mama alikubeba kwenye kifua chake. Nani nafaa tumwache baina ya wazazi wawili hawa? Wakati mama yako anapata uhakika, mwanangu, je, ana njaa au ameshiba? Wakati wote mama anathibitisha mwanawe ameshiba, amekula sawasawa, anamnyonyesha popote atakapokuwa, anataka mwanawe asiwe na njaa, anamkagua huku na huku. Lakini baba anamfundisha mtoto huyu namna gani aikwepe hiyo njaa yenyewe asikutane nayo. Ndiye ambaye anamwadabisha, akampeleka shule, akamsomesha, akatoa kadha, ili aje ajue namna ya kuishi na kujitegemea, kupambana na hiyo njaa yenyewe. Si kukupa tukula, hapana. Baba ndiye anashinda anatafuta na kukuletea, kisha anakupa ndoano, mwanangu, ndoano unarusha hivi baharini, anatoka samaki mkubwa mkubwa. Pima mzani, inafaa kumwacha mama? Ile hali ya yeye mama ndiye ambaye amekuwa akikukagua muda wote usiwe na njaa, au inafaa kumwacha baba ambaye amekupa ndoano ya kuikwepa njaa? Nani tumwache? Tunapima kwenye mzani kwa uchache sana leo, tumuone baba na mama. Wakati mama anabeba majukumu yake dhidi yako, anakufulia nguo, anakukagua asubuhi, mchana na jioni, hujaingiza kijiti sikioni, anapika mwanawe ule ushibe, mambo yaende. Wakati mama ndiyo huyu.
Ndiye alikuwa anamkagua mama yako pamoja na wewe. Je, mumekula nyinyi? Wakati mama amebeba mzigo wako wewe, baba amebeba mzigo wa familia. Humu ndani nadhani ni wanaume wengi zaidi, kwa hiyo watakuwa wanakili juu ninalozungumza. Mama anadili na mwanawe nyumbani huko sasa hivi, baba unadili na familia sokoni Mbande, baba unadili na familia Kariakoo sokoni. Upo dukani sasa unapambania kupata chochote kitu kikaifaidishe familia nyumbani. Huyu ndiye baba na huyu ndiye mama ambaye sisi tumewaasi kabisa leo. Ndugu yangu, wakati mama anakulinda usidondoke, wakati mama anakulinda usianguke, baba anakufundisha ukidondoka, mwanangu, ukisimama unatakiwa usimame hivi ili usije ukadondoka tena. Huyu ndiye mama na huyu ndiye baba ambaye leo tumemwasi kabisa katika maisha yetu. Ndugu yangu, huruma inayopatikana kwa mtu kutokana na kuishi na wazazi wake wawili, anarithi na kuichukua kutoka kwa mama yake. Anarithi na kuichukua kutoka kwa mama yake. Huruma anayoonekana nayo mtoto, upole anayoonekana nao mtoto, anarithi kutoka kwa mama yake. Mama ndiyo chemchemi ambayo inabubujiza huruma kila wakati na kumlea mtoto katika hali ya mapenzi makubwa. Baba haonekani nyumbani muda huo, mama chemchemi ya huruma. Huyu ndiye mama ambaye mimi na wewe leo tumewasahau vijijini, hatuna mpango nao kabisa kabisa. Kuishi nao mjini hapa, kwanza watakuwa wachawi, pili atagombana na mke wangu. Kwa kweli mama yangu bora akae shamba, mke wangu akae mjini hapa, maisha yaendelee. Huyu ndiye mama ambaye yeye kila ambapo ulikuwa unapata shida, kana kwamba ndiye daktari ambaye amepima na kugundua wa kwanza kichwa hiki kwa nini kimepata maumivu. Yupo na kuogesha kwenye tundu za masikio huko, anaingiza kidole, anakagua hajaingiza kijiti huyu bwana, na kama akikuta kijiti basi anakitoa. Kama kuna msumari umeingia ule wa sling board anautoa kwa upole. Ukishatoka sasa hasira zake ndio anakushindilia na kibao kwa juu. Pale mwanzoni nafsi yake ilikuwa juu, mwanangu mwanangu, ehe, ana msumari sikioni, atakuona kweli kama hali ndio hii, si ajabu akushika akawaita na watu majirani, anataka msaada, mwanangu mwanangu. Watu wakakushika wakakuinamisha hivyo wakakutikisa, alafu sindano ikachukuliwa ikapenyezwa, kikatolewa kale kama msumari ka sling board kikatolewa. Baada ya msumari ule kutoka, mama na yeye sasa anamalizia hasira zake, anapiga kibao kwa juu. Una adabu mjinga, kibao. Huyu ndiye mama, ndugu yangu Muislamu. Lakini baba ndiyo chemchemu ambayo mwanadamu anachukua tabia. Tabia za mtoto zinatoka kwa baba. Al-irqu dassas, al-irqu dassas, mshipa unagonga. Mshipa unaogonga baba ni mshipa wa baba kwenye familia yake. Tabia haifichiki. Yaani ulele mtoto wa mtu hapa, chukua mtoto wa kaka yako mlee, chukua mtoto wa mjomba yako mlee hapa, utaona zile DNA za mjomba wako utaziona huko baadhi ya tabia. Kuna kiongozi wetu mmoja alikuwa na mtoto wake wa njiani barabarani, ambaye watu wana pembeni pembeni. Basi yule mtoto ilikuwa na Facebook huko, ikawa ni fujo kila wakati, wanasema mtoto wa nani huyu? DNA imegonga kule, al-irqu dassas. Tabia, maumbile, jiumbile la baba kwa mtoto wake linakwenda. Nadra sana kupatikana kwa mama au kwa kitu kingine. Ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, nadhaahu al-irqu, mshipa umemchomoa. Maana yake yuko mwanamke mweupe alizaa mtoto mweusi. Kwa baba na mama wakikagua, hakuna mtu mweusi. Hii ni wapi? Wakaulizwa, je, nyumbani kwenu kuna mnyama mnafuga mweusi? Akasema ndio. Basi mama alikuwa anampenda huyu mnyama kiasi kikubwa, na alikuwa anamuona. Sasa mshipa wake umegonga pale. Al-irqu dassas. Baba manbaul akhlaqi, baba ni chemchem ya tabia. Tabia ya mtu chukuliwa kubwa kwa baba zake.
Mambo ya kimaumbile haya kufanana fanana hata waha. Mashehe, tuepuke sana wake zetu kupaka waha, hasa kipindi cha ujauzito hiki ni mtihani, sio riba tu dhambi hiyo. Riba dhambi, lakini pia mtoto unaweza kushangaa anafanana na Mungu alafu kutokea ugomvi ndani bure. Kila wakati jamaa wa vyombo kaja na unga mlango, nani Muha huyo? Mama anapiga chochoro ndani. Vipi? Muha kaja kudai. Sasa akilini kwake anaingia Muha, anaingia Muha, anaingia Muha. Sasa mtoto litoke ulione. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alafu naanza mke wangu mtu anafanya Muha ni kusha vyombo, ugomvi ndani. Kufanya na mtu si damu yake, lakini mshipa unaweza ukamng'oa katika hilo. Sasa mabwana,